Tarehe 1 mwezi wa 6 itakuwa ni siku ya kufunga vyombo vya kuhifadhia taka, yani dustbins, na kufanya usafi maeneo ya fukwe. Kwa hiyo tutafanya usafi katika maeneo ya Aga Khan mpaka itakapofika tarehe 4, ambapo ndio kutakuwa kuna maonyesho mbalimbali, kutakuwa kuna nyimbo pia, kutakuwa na fainali za michezo ya mipira wa miguu katika viwanja vya JK Park, na kutakuwa na maonyesho ya sinema katika wilaya ya Ilala. So hivyo vyote hivi ni katika wiki ya mazingira, na vyote hivi ni katika kuhamasisha, kuelimisha wananchi na kuwaona wananchi pia tuwashirikishe ili waone katika uhifadhi wa mazingira, katika kuweka hewa yetu ya usafi, katika kupigana na janga hili la kutumia mifuko ya plastiki. Tunataka tuwashirikishe wananchi wote ili na wao wajione kwamba wanafahamu jambo hili na si jambo tu ambalo limeletwa na serikali, isipokuwa ni jambo lao, kwa sababu njaa ikitokea kwa sababu ya kukosa mazao, kwa sababu ya kuleta hewa ambayo iko mbaya na katika maeneo yetu, hili ni jambo la wananchi. Kwa hiyo serikali yao imeona ianze mapema kuwasaidia wananchi ili huko baadaye tusiwe na tatizo. Kwa hiyo tunawaalika wananchi wote waliopo katika wilaya ya Ilala wahudhurie bila kukosa, washirikiane na serikali yao, washirikiane na wilaya yao katika siku hii ya mazingira ambayo kilele chake ni tarehe 4. Mwisho kabisa, naendelea kuwakumbusha kuwa ifikapo tarehe 1 mwezi wa 6 ni mwisho wa matumizi ya mifuko ya plastiki nchini. Hivyo nawasa wananchi kuchukua hatua mara moja kutumia mifuko mbadala na kulinda mazingira yetu na kuepuka athari zinazoweza kujitokeza au ambazo zilijitokeza hapo awali na kuleta usumbufu katika maeneo yetu. Wafahamu, ukikutwa na mfuko wa plastiki faini ni shilingi 30,000, lakini utapewa risiti. Na wale ambao wako kwenye viwanda wakiendelea kuzalisha mifuko, faini ni milioni 20. Serikali haifanyi utani katika hili. Tumesema tarehe 1 ni mwisho. Tazama tarehe 31 ambayo ni kesho ni mwisho. Tarehe 1 mifuko hiyo haitumiki. Tutaanza kufanya operation ya kupita maeneo, lakini humo humo katika operation tutaendelea kutoa elimu. Hatutambuguzi mtu kwa kumkamata, kumtingisha, kumpiga, kumhangaisha, lakini hatua za kisheria ambazo zile zimeambiwa kwamba zitachukuliwa zitafanya hivyo. Nawashukuruni sana, nawatakieni wiki njema ya mazingira katika wilaya yetu hii ya Ilala. Asanteni sana.